Kwanza naomba nijitambulishe, natoka Simba on Fire, makao makuu Magomeni. Naitwa Filipo, shabiki namba 1 Tanzania nzima, sauti ya Simba.
Jezi hapa ya Simba wapi imekufurahisha zaidi ukiangalia vizuri?
Material mazuri, design nzuri, obviously wazabuni wa Simba hawajai kukosea, hawajai kukosea. Vunja bei mtoto, Sunderland kaka mtu, hawajai kukosea kabisa.
Labda mmewazidi wenzenu wapi kwenye jezi? Wapi mmewazidi wenzenu? Kwenye ubora wa jezi.
Kuna brand ya Mchina na kuna brand ya Mjerumani. Hii brand ya Ujerumani kaka. Huyu sio Mchina huyu. Wenzetu acha waendelee kwenda China kila siku huko huko. Sisi tunaagiza vitu original. Huyu sio Mchina brother huyu. Huyu sio Mchina huyu.
Na labda tuambie sasa, wenzako wanahangaika kuingia, wewe umeingiaje kwa mpaka ukapata jezi kirahisi?
Mke ukimpenda utamwamkia asubuhi. Mke ukimpenda utamwamkia asubuhi.
Na labda unafikiri kitu gani kifanyike ili uwezekano wa kupata jezi uwe wa kirahisi zaidi?
Unajua wazabuni wanatakiwa waweze kuandaa miundombinu mapema, kwa sababu swala la jezi sio swala labda la kuigiza au swala labda la ndoto. Jezi ni mzabuni aweze kuandaa mipango mapema, jezi ifike kwa muda. Tunaona Ulaya, si ndio? Mfano Bayern Munich ameweza kuzindua jezi ya mazoezi kabla hajazindua jezi yake ya mechi. Simba ige, iende PSG ige, iende Man City ige. Kwa nini wamezindua jezi za mazoezi kabla jezi za mechi? Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunakuwa na kiu kuijua hata jezi ya mazoezi mapema.
Na kuelekea katika msimu ujao sasa, mashabiki wa Simba wanafanyaje?
Blaza, kuelekea msimu ujao, namba 1 anatoka Brazili, simtaji jina. Namba 2 anatokea Morogoro, simtaji jina. Namba 3 anatokea Kigoma, simtaji jina. Namba 4 anatokea Kongo, simtaji jina. Namba 5 anatokea Kameruni. Namba 6 anatokea Kongo. Namba 7 Zambia. Ushafahamu sijui eh? Namba 8 Mali. Namba 9 Kongo. Namba 11 Msumbiji. Si umenielewa?
Namba 6 imetrendi sana, namba 6 imetrendi sana, lakini Kibegi imekuja kuziba namba 6.
Fabrice
Nini matarajio na kesho ni kilele cha mwananchi?
Brother, unapoongelea modern midfield kidogo naweza nikafananisha Fabrice Ngoma wakati wa Xavi Hernandez. Anajua wakati gani wa kuchukua mpira, anajua wakati gani wa kupeleka mpira, anajua wakati gani wa kubalance timu, sio mwingine. Baada ya kaka yake kufa marehemu Mafisango, sasa tumempata Fabrice Ngoma. Simba iko kwenye mikono salama chini ya Fabrice Ngoma.
Labda kwa kumalizia, wenzenu unawaambiaje?
Waendelee kulia, waendelee kulia. Kesho siku yao waende kumwangalia nani? Mayele hayupo, Bangala hayupo, Juma Shabani hayupo, Fei Toto hayupo. Kesho waende kumwangalia nani?
Kwanza kuvaa jezi ya
Asa kwanza anajisikia vizuri sana kinoma noma. Kuwa wa kwanza, uzi mzito, uzi umesimama. Sio tu kwa shilingi 40,000, hata angefanya 150,000 tungenunua. Sio kwa shilingi 40,000, hata wangesema 150,000 tungenunua. Kwanza jezi nzito. Jezi imesimama, rangi wamemodify fresh. Eh bwana, Sunderland big up sana.
Kilichokufurahisha kwenye hii jezi ni nini?
Kila kitu bro, siwezi kuchambua hata kitu kimoja hapo. Kila kitu hapo uhakika.
Wenzako wengi sana wanasubiria jezi, lakini wewe umeingia ingiaje?
Mimi nipo hapa toka saa 8:30, chakula cha mchana nimekula humu ndani. Yaani nipo hapa saa 8:30, chakula cha mchana nimekula humu ndani.
Labda utofauti wa jezi na ya wenzenu ile ni nini?
Kwanza wenzetu ni dhambi kuwazungumzia wale jamaa kwa sababu jezi yao of course sio nzuri sana. Jezi ni nyepesi, haina quality yoyote. Lakini hata wewe mwenyewe mshabiki wa Yanga, mwambie achukue hii jezi akaangalie na ya kwake. Kama kweli ni mshabiki sahihi, atakwambia jezi ya Simba imesimama. Unasema?
Mmewazidi kabisa.
Kila kitu bro. Ila tunaomba kitu kimoja. Tunaomba kitu kimoja. Sunderland msimu unaokuja atafute maduka yake kila sehemu.
Hizi shida tunazopata hapa kidogo hatuzitaki.
Labda changamoto kubwa ni nini?
Changamoto tumekuja toka muda mrefu. Simba ameposti kuanzia saa 1:05, lakini tumeweza kuuziwa saa 1:40. Kwa hiyo hizi changamoto naamini ingekuwa Sunderland mwenyewe hizi zisingetokea.
Baada ya jezi sasa umeivaa, msimu unaanza, labda mashabiki wa Simba
Imeisha, hakuna mtu ambaye hajui. Kuna mtu amjui Baleke hapo? Kuna mtu amjui Ngoma hapo? Kuna mtu amjui Chama Blaza? Sasa unataka kuongea nini tena kaka? Nani asiyemjua Chama? Nani asiyemjua Beno? Not Beno.
Na wenzenu unawaambiaje mane?
Wenzetu bwana, acha pambane na hali zao. Yaani kumzungumzia Yanga kwenye Simba ni dhambi kubwa, kwa sababu wao kesho tamasha lao linafanyika. Lakini wale walioalika wanakuja pale airport wanasema timu tunaifahamu sisi ni Simba sio Yanga. Sasa unasemaje mimi nizungumzie Yanga? Oya, uhakika bwana.
Uhakika sana baba. Mimi naitwa Mushi. Mimi naitwa Filibert Felician hapa. Uzi wa mnyama Simba hapa mzee hapa. Anajisikia furaha sana mjambo hapa. Yaani uhakika hapa blaza.
Labda tuambie kilichokufurahisha kwenye hiyo jezi ni nini zaidi?
Jezi mzee inatisha sana hii. Hii ni hatari sana blaza hii.
Wenzako wanahangaika kuingia huko, umeingiaje?
Blaza nimewahi hapa kuanzia saa ngapi hapa? Saa 12 niko hapa nasubiria jezi hapa blaza. Alikuwa anasubiria jezi hapa blaza hapa.
Na labda tuambie ina utofauti gani au mmewazidi nini wenzenu?
Jomba, kwenye ubora kote tumeatisha kabisa. Ni kwenye ubora yote imeisha blaza hii. Hakuna jezi kama hii Tanzania ilikuwa. Hii hapa ndio uhakika hii blaza.
Labda tuambie sasa changamoto gani ambayo inawapata nyinyi hasa kupata jezi? Kubwa ni nini tatizo?
Yaani ukubwa blaza, kwenye wakati labda jezi zinatambulishwa tunaambiwa ni saa moja, saa moja yenyewe bado inapita, tunasubiria tu jezi blaza. Ndio changamoto tu yani. Ikifika saa moja ile ile takia jezi tuipate blaza.
Kuna jezi zaidi ya moja hapa, lakini wewe tunaona umechukua nyekundu. Unawaza kuchukua na zingine?
Blaza bado zote, hata kesho pia niko hapa nakuja kuchukua jezi nyingine blaza. Ile ya blue ndio yenyewe ndio hatari kabisa blaza.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje kuelekea msimu ujao?
Nawaambia blaza, yani hapa wajiandae.